And the last time that she was on my show, she, first of all, made me trend, made a lot of people laugh at me. Wakasema, "Oh, unaitwa Shosho aje kwa show na hauna time." Shosho Cecilia is back.
Wacha nikusalimiane.
Unisalimie. Sasa?
Sasa ni mara ya pili, na kwanza wacha niseme asante.
Ehe. Oh, wow, okay.
Ithe na mwana muthenu nĩ gũtuĩke guo Ngai mwathani wa igũrũ na thĩ, nĩ ndoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ oro rĩngĩ o harĩa hatarĩ na amina. Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ ngwenda ciugo iria ngwaria na kanua gakwa ituĩke nĩ ciaku Jehova Ngai wa matu-inĩ, na itigatuĩke nĩ ciakwa Jehova Ngai wa matu-inĩ. Nĩ gũkorwo na ndiarĩ na ihinda rĩa gũkũmenya atĩ nĩ ngakinya handũ ta haha Jehova, no ihinda rĩrĩ no warĩũĩ na nĩ warĩmenyete Jehova Ngai wa matu-inĩ. Na rĩu kwambĩrĩria na kũmenya kwaria na kũtaranĩria ũrĩa kwarĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ, ndaranirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na akĩhota na mũndũ ndakangue ũru Jehova Ngai wa matu-inĩ. Ũyũ nĩ wendi waku na nĩ hinya waku gwĩkĩke ũndũ ũrĩa mwega na ũrĩa wendete, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na Jesu Kristo na Roho Mũtheru ndahoya na nĩndetĩkia. Amen.
All right. Leo tumeombewa kweli.
Ninamsalimia kwa yote.
Mimi nimefikiria unataka kunichapa. Unajua last time ukiwa hapa Shosho, hey, ni hii tu hukuwa nayo.
Hapana, hapana. Hii ni ishara, ishara ya Mau Mau.
Eh. Harambee. Okay, karibu sana Shosho.
Asante.
Ehe. So ishara ya Mau Mau. Ehe.
Wakati hiyo sasa mi najua unaniambianga saa inakuisha, uniambie unataka pointi gani, ndio siseme saa inakuisha.
Eh. Ehe. Ehe. Oh my gosh. Lazima Shosho time iishe.
Ya kwanza ninashukuru Mungu
Unajua show, ehe. Kweli. Unataka kuweka chini? Weke tu chini, weke tu chini.
kwa hii runinga, juu wakati nilianza sikukuwa na meno na saa mimi ni dikitu, si unaniona nina smile namna gani?
Ehe. Ehe. Eh. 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 Yaani siamini. We, Shosho.
Hiyo ni Mungu.
Nakwambia, uko na meno smart hata kushinda zangu kubwa kubwa manze.
Sasa kwa kutoka tuliwachana, nikaona ile runinga ya Tuko.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa nikapigiwa simu huko, wakasema kunatakikana hiyo shosho awekwe meno. Niulizwa kama ninataka, nikatumaniwa, nikaulizwa, nikasema ikiwa Msamaria anatokea ninataka.
Okay, ukapata.
Sasa nilipata,
Daktari anaitwa nani?
anaitwa Dr. Muriuki, anakaa hospitali Lucy Kibaki.
Ah, Dr. Muriuki, thank you. Aha, Kangundo Road. Okay.
Karibu tu na area yangu, lakini sikukuwa ninamjua wala ni Mungu alimule.
Mm.
Hiyo ni mambo ya Mungu, sio mambo yangu.
Aha. So unasikiaje sasa sasa shosho uko na meno?
Sisa, karibu sana kule nyama
Because last time ukiwa hapa ilikuwa ni Oh, kwani eh.
na lakini bado ninataka nisoee polepole mpaka nikule nyama.
Eh. Oh, sasa ina feel tofauti sana.
Kwa hivyo ninasema runinga yote, nyinyi mnafanya hii kazi, mubarikiwe ni Mungu.
Eh. Eh. Asante shosho.
Juma meno ilitoka kwa nani? Kwa nyinyi. Na sikukuwa nikitarajia meno nitapata, na nilikuwa ninafanya kazi, nikiuliza pesa ya meno, nikisikia ni mingi, mimi nasema hapana, wacha kwanza nilee watoto wali niko nao,
Asante shosho. Ehe. Mm. Eh, kweli. Lakini sasa hii uko hapa unakaa vizuri sana.
niko poa.
Mpaka naona ni kama tumematch, tumevaa similar color, it's very close. Imekaribiana kidogo.
Nyuma ya miezi 3 tunajua tutajenga.
Sawa. So sasa shosho tuongelee, unajua lazima hata tukuongelelea, kuna vitu kadhaa tulikuwa tumezungumzia yenye watu hawajui. Unajua lazima watu wajue. Sasa swali kama baba yako, si ndio?
Ni gani?
He was one of the generals, alikuwa general pale.
Baba yangu alikuwa anafanya kazi kwa railway.
Ehe. Yes.
Tulikuwa tunakaa siku hiyo tulikuwa tunatoka Makongeni, tulikuwa tunakaa Muthurwa.
Ehe. Mm.
Akaritaya 1950 retire. Saa kwenda retire, kumbe alikuwa anajiunga na hii mambo ya kupigania uhuru.
Aha.
Sasa ni yeye alikuwa na pesa, juu alipewa pesa.
Mhm. Mhm.
Sasa akakuja pale Nagara, unajua Nagara pahali saa hii inaitwa Ngara.
Mhm. Mhm. Yes.
Hiyo building inaandikwa Equity, Ilikuwa ya baba yangu.
Eh. Okay.
Next duka iko upande hii, hiyo ilikuwa ya pili, ilikuwa ya baba yangu.
Yes.
Sasa hapo siku hiyo watu wanakunywa maumau tupiganie uhuru. Sasa hiyo watu walikuwa wanakujanga huko.
Okay.
Sasa watu wali kabisa wanaenda kupigania
Mm. Mhm.
kwenda msituni ya mwisho hapo ndio atakuja. Juu babangu alikuwa jenu wa Maumau.
Wa Mau Mau. Mm.
Yaani siku hiyo Nairobi ilikuwa inaitwa district, kama Nyeri district, Murang'a district hivyo.
Okay.
Sasa ndio alikuwa mkubwa kwa Nairobi yote.
Okay. Na yeye ndo alikufundisha kuweza kutumia gun?
Hapana, ni maneno kubwa sana.
Ehe. Okay.
Yeye ndiye alikuwa anaweka vitu yote, juu alikuwa general.
Ehe.
Na ndio alikuwa anagaa, wewe kazi yako ni hii, wewe kazi yako ni hii, kazi yako ni hiyo.
Mm.
Mimi kazi kubwa nilikuwa nayo mahali inawekwa gani ni wale wanaondoka ni kuwapatia, na nikiwapatia lazima ni check kama ni poa,
Mm. Kama inafanya kazi.
eni kama ni life nina check, ninaweka, naweka, naweka, narudisha. Eni saa hiyo kushuti ni kushuti na hapa
Wow. Ehe. So sasa acha nikuulize kitu, Shosho. Unajua sasa hivi venye kesho ni Mashujaa Day, kuna vitu nyingi ambayo nchi yetu pia tunaanza kujua na kuelewa. Nilikuwa nataka kukuuliza, kulikuwa na wakati state of emergency, si ndio? Unakumbuka ukiishi wakati ambao yani watu wakubaliwi kutoka nje, Waafrika kuna mahali hamkubaliwi kuenda, kuna basi hamwezi kupanda.
Hiyo ilikuwa inaitwa kavyo, ilikuwa kavyo.
Yes, curfew. Ehe.
Na ingoa ole kulikuwa wazungu walikuwa na kakofia ilikuwa inaangukia na hapa nyuma anaweka hivi, lakini inaanguka na nyuma.
Ehe. Ehe. Ehe.
Walikuwa naitwa gasabua.
Mm.
Sasa ndio pinduki patikane, lazima ile kambe iku akiondoka, kama wanaondoka wanauawa, wakiuawa hiyo bunduki yote ndio ilikuwa inaenda msituni. Lakini kufika msituni sijui Kiswahili inaitwaje, kwe miragi. Unajua mragi?
Muradi?
Mragi sijui.
Sasa nani atani explain? Ni sawa tu. Ehe.
Kuliko kitu ingine inameanga katika karibu na mtoni, iko na shimo katikati.
Yes. Mhm.
Hiyo ilikuwa tayari, ilikuwa inatengenezwa ya kupigana,
Ehe. Mm. Aha.
ilikuwa inatengenezwa ya kupigana, na ilikuwa inatengenezeka inakuwa machinery ya kupigana.
Yeah. Okay.
Yani hii vitu kikubwa ilikuwa inaitwa ya rifle, na hii ingine inawekango chuma hapa kando inaitwa veveta.
Aha. Mhm.
Ilikuwa namna hiyo. Pistol ilikuwa inaendaga na ule mkubwa kabisa, juu ni kitu kidogo anaweka hapa.
Mhm. Okay. Anaficha tu. Na wamama?
Wamama wamama mtu akijitolea na atume mashati ile inatakikana, hata yeye alikuwa anaenda kupigana.
Eh. Ehe. Eh. Mhm.
Kwenda kupigana sio kitu rahisi, mama,
Eh. Yes. Ni kweli ni ngumu kabisa.
ni ngumu. Unaona hivyo wasigari wanapeleka training
Training. Eh. Ehe.
akasomee.
Eh.
Hata mambo ya Maumau ilikuwa namna hiyo, na ni lazima ufike kiwango uwe na debe 7,
Mm.
ukuwe unafika debe 7. Ukifika debe 7 utaenda msituni. Ukiwa hujafika hauwezi kwenda, we bado uko chini kabisa.
Okay.
Na hiyo 7 ndio mimi mwenyewe.
Mm.
Baba yangu alirudi akauawa,
Ehe.
akakufa. Siku hiyo ninajua kuliwao sini alikuwa naitwa Waruhio,
Pole sana. Aha.
Nyeri Kukauawa senior alikuwa anaitwa Senior Deri, alafu naye baba yangu akauawa nyuma yao.
Okay.
Hiyo ndio kitu ililete mimi sitakage kuongea mambo ati ni babangu alikuwa ama tulipigania ama kulikuwa hii.
Okay.
Juu kulikuwa kazi ngumu. Maumau hiyo nasikia ni Maumau walikuwa mara mbili. Kuliko Maumau ilikuwa inaitwa Moscow, chama ya Moscow. Hiyo haina bibi ya mtu, haina mali ya mtu. Tumakishida hata bibi hakuna bibi ya mtu.
Yeah.
Mnakaa kama mbuzi. Na kuliko chama ya Maumau na ndio ilishida. Hiyo mali yako ni yako na hakuna mtu anakunyang'anya.
So sasa shosho, kwa sababu ya hiyo kazi, yani hiyo bidii yote na hiyo vita venye umesema tu haikuwa rahisi, watu wanaenda huko kwa msitu, watu wanauawa, wanaacha familia zao.
Neni. Sasa kwa njia fupi tulirudi tukashida, na juu tulikuwa tunataka kuondoa mzungu, juu ile chakula anakula ni sisi tunalima na hataki sisi tukule. Ikiwa ni basi, kulikuwa basi ya ghorofa ya Queen ilikuwa Kenya, ilikuwa na first class, second class. Wewe Mwafrika hauwezi kukaa na mzungu, mzungu anakaa kando, wewe na ni kwenyu na nyinyi mnakaa kando kama busi. Kwa hivyo hiyo mambo ndio ililete tupigane. Tena wale walikuwa mashambani, akikamua maziwa atakunywa ile maziwa itatoka mafuta.
Yeah. Okay.
Ikitolewa mafuta, hiyo maziwa ndio anakunywa. Na ile maziwa mzuri ilikuwa ya mzungu.
Kweli.
Hiyo kitu mzungu sikusema ati kuko ubaya kubwa ingine alifanya. Alifanya ubaya kubwa, mali ni yetu na sisi ni ndio atukuli,
Na nyinyi ndio mnafanya kazi yote.
na inatoka kwa mkono ya Mwafrika.
Okay.
Na pia ona kunywa maziwa mbaya na yeye anataka kunywa ile maziwa iko na mafuta. Hiyo ndio kitu ile ililete tupigane na wazungu.
So kweli
Sikusema ni kitu ingine, ni ndio
ndio tujitawale sisi.
tujitawale. Na wakati hiyo tulikuwa tunapigana ama tunafanya hiyo kazi yote, hatukukuwa tukifanya iko mshahara, utiari mshahara.
Yes.
Mtu akienda kunywa hiyo kiapo, wewe unajitolea, unasema unaenda kukufa juu ya nchi yenu.
Juu ya Kenya.
Na ni ndio Maumau kawaida akikufa alikuwa aume mchanga kama hajakwisha, kama hajakufa kabisa, kwanza aume mchanga.
Atakufa.
Ni saini ya kusema anakufa juu
Juu ya nchi, hii ardhi, this soil, ehe.
ya hii nchi yetu. Kwa hivyo hiyo vita yote si kuandikwa, mtu alikuwa anaandikwa kama hivyo. Ninakwambia babangu alikuwa na pesa anaandikana? Hapana, ni mtu alikuwa anajitolea, anasema mimi ninataka na ninataka saa hii niende msituni nikapigane.
Ni watu wanajitolea.
Sasa wewe mwenyewe unajitolea na roho yako. Sasa unafundishwa, unafundishwa, unafundishwa mpaka ufike grade ya 7.
Okay.
Ukifika grade ya 7 unatosha.
Yes. Ndo kwa maana shosho.
Usipofika grade ya 7, ukuwe ni grade 1, grade 2, huwezi kwenda.
Yes. Huwezi enda. Ehe.
Juu hauja koma,
Hujajua kabisa vizuri. Hauko tayari.
haujakoma, hauja tayari.
So sasa shosho, ndo kwa maana nilikuwa nakuuliza, unajua ndo kwa maana sasa hiyo bidii yote watu wakapigana, ndo kwa maana ilikuwa inakukasirisha tele wakati mwingine ulikuwa hapa kuhusu wale watu ambao wanajaribu kutisha hiyo amani yenye tuko nayo hapa kwa nchi, si ndio?
Wanafanya baya, lakini sasa unajua
Ehe.
ile mambo iko ni hii moja.
Ehe. Okay.
Unasikia ninakwambia mtu akuwe anakomaa. Hiyo ilikuwa mbuzi inachinjwa, unaambiwa maneno kubwa sana na damu ukimeza, na nyama ingine inakatwa ukimeza, unaambiwa maneno kubwa ati siku utakosana na hiyo maneno utakufa.
Na hutaki kukosana na eh.
Ndio ninakwambia, si tulifanya hiyo yote na tukapigania uhuru, na uhuru ikatoka na tukaipata.
Mhm. Mm. Mhm. Yes.
Lakini unasikiaga kuna andiko watu wale wanataka wanajiandikiza walikuwa Maumau.
Eh. Mhm.
Mimi sikuandikwa ni mtu hata moja. Na mtu akikuja kwangu kuniambia nikaandikwa, mimi namwambia hapana.
Mm. Mm. Itakuwa ni shida kidogo. Okay.
Mimi nataka kufanya kazi na mkono yangu.
Yes, shosho. Ehe.
Niulize ni nini?
Ni nini?
Wewe unaniambia mambo ya Maumau, na nikisabu miaka yako hata ulikuwa mama yako hajazaliwa.
Yes. Bado.
Naona kuja kuniambia twende tukaandike pesa ya Maumau.
Mm.
Hiyo ni laana.
Ni mbaya sana.
Juu mimi ninajua hasa Maumau ni nini.
Kenya walipitia, kitu walifanya.
Maumau tulipigana juu ya nini?
Mm. Ehe.
Tulifanya hii juu ya nini? Kwa hivyo hakuna kamwe ninaweza kwenda kujaza receipt ni ndio nipewe pesa ya Maumau, Nijazo receipt mimi tuende na wewe. Na wewe ninajua kabisa ukiulizwa hakuna kitu najua.
Okay. Mm.
Ukiulizwa vile ilipigana, watu walianza wapi, walienda wapi, hakuna.
Mambo ya madebe haujui.
Hata mambo ya siri ya ndani haujui.
Haujui.
Na mtu ule anajua siri kabisa, kama ni kama mimi ninakaa kama maandiko.
Eh.
Hata si kama kuokoka.
Okay. Mm.
Kuokoka ni njia nyingine, unaweza kunywa pombe kesho usema hujaokoka.
Okay.
Hapana, mimi vile nilikaa siwezi kuondoka. Na ni ndio sitakangi kusema baba alikuwa, mimi nilikuwa, ninataka kulipwa.
All right.
Nitafanya hivyo na lakini katika hiyo mambo mimi nikufe upesi.
Mm. Okay.
Na mimi nataka kaa.
Okay. So sasa shosho, kuna watu wengi sana wanaangalia show. So ningetaka kukuuliza maswali mbili. Shujaa wako ni nani? Mwenye wewe unasema huyu ni shujaa wangu, mtu mwenye unaona whether ni mtu wa kisiasa ama labda ni mtu mjukuu wako. Ni nani wewe unasemanga huyu ni shujaa wangu?
Wale wananiita shosho ni wengi sana.
Eh. Hao ndo mashujaa wako.
Wale wana shujaa, I mean, unaona unaamenya.
Eh. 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 Eni.
Unachanganya shujaa na watu wangu.
Eh. Eh. Eh.
Hapana.
So, shujaa wako basi ni nani? Eh.
Shujaa ni kazi ile ulipigania na kazi uliona
Aha. Eh. Na macho.
na macho yako na ukatenda na mkono yako.
Kweli. Sawa. So sasa ndo shujaa.
Hiyo ndio ushujaa. Na lakini hii ya kusema watu wali ninaweza kusema ni mashujaa.
Hii ingine yenye watu wanasema mahiro mahiro waache. Hiyo haiko.
Hiyo familia yangu ni mingi, washuku wangu ni wengi, rafiki ni wengi.
Lakini si shujaa.
Hapana, siwezi kukupa grade hauna.
Eh. Eh.
Mimi saa hii sijui kusoma.
Eh.
Unaweza kuniambia ninajua kusoma na mimi sijui.
Hapana, siwezi sawa, nimekubali hiyo. Alafu vijana ambao wanaangalia show sasa, unajua mali umetokea na ile kitu umepitia ni mingi sana.
Oh, awali wananiangalia.
Eh, unataka kuambia nini?
Wali wananiangalia, niko na family.
Yaani hiyo mapenzi ya nchi yao. Okay.
Familia yangu ile nilikwambia tu niko nayo yote.
Eh.
Nafikiri ni wengi hata wali tunazaliwa nao.
Ngoja shosho, sio hiyo nilikuwa namaanisha. Nilikuwa nasema kuna vijana wengi sasa hivi wanakuangalia katika runinga, si ndio? So sasa kwa sababu unajua nyinyi mliweza kupigania nchi yetu ya Kenya, wao hawakufikia hapo juu ya uzalendo yani.
Oh. Okay. Ile kitu ninaweza kupambanua hivyo hivyo ndio nilikwambia uniulize.
Ehe. Asante sana.
Ninataka kila mtu yule anajua anajiita shujaa na si shujaa ajue hata kwa Mungu kuna dhambi.
Ehe. Eh. Aya, sawa.
Juu huyo mtu shujaa alipitia mengi na alipata mambo mengi. Na sasa we mwenyewe unakamatana na mimi, ninakubeba.
Mm.
Sasa ile tunasema sisi wa shujaa, ninakubeba, we ni shujaa, ni shujaa.
Eh.
Ni shujaa kwa kitu gani?
Okay.
Kwa hivyo Ni ndio mimi kwangu roho yangu.
Aha.
Mimi ni najua nilipigania nchi hii na babangu alikuwa kiongozi, na nikiulizwa vita mahali ilianza na mahali ilikuishia ninajua.
Okay, sure.
Na lakini siwezi mrorongo kuingia nijiingiza mrorongo ya
Eh. Kwa hiyo line useme mimi nilikuwa ya Mau Mau.
nilipigania Mau Mau, nataka pesa ya Mau Mau.
Eh. Eh.
Asa ninakataa juu moja.
Okay, hiyo umekataa. Aha.
Kama tunaweza kuwa ni mtu kilaski ile anajua tuko pamoja, lakini ukiwa wewe wa miaka 5 na mimi niwe ni wa miaka 10 na useme yeye ni shujaa, ninakuita shujaa kwa njia gani?
Mm. Mhm. Mm. Mm. Hiyo umekataa.
Na hiyo jina hiyo ya kusema ulipigania uhuru ama unajua maneno siri ya hii Kenya yetu ni maneno ngumu sana, ile siwezi kueleza mtu.
Aha. Okay.
Ule ninaweza kueleza, ule anajua kabisa ni shujaa.
Mhm.
Hivyo ninasema ati mtu kilaski akipiga klasi ya 7 ndio alikuwa anaenda msituni, anajielewa roho yake.
Okay.
Na lakini si mtoto wangu ajiite shujaa ati nilikuwa shujaa.
Mm. Mhm. Yes, sure. Okay.
Hakuwezekani.
Sawa. So sasa nataka kusikia Usha, what are people saying online? Hata tusikie watu wanasema nini katika mtandao, Twitter na Facebook. Unajua Twitter na Facebook, Shosho? Ushazisikia, si ndio?
Ni juri.
Okay. All right.
Ni
So Usha,
Aurora.
I don't know.
Yes, again, people are so excited actually.
I don't know. Yeah.
From the beginning of the show, a lot of social media has been, when is Shosh coming? When is Shosh coming? People couldn't wait for her to come a second time. Of course, we're all glad that she's here. So we have Theory who says, Shosh ni shujaa 100, 100. Like, agree, agree. Then we also have Charles who says, Shosh amechanuka sana kuliko watu wengine huku Nairobi. Very true. Then we also have Leonard who says, let's celebrate Shosho. She is a legend. Absolutely, Leonard. Then we also have M. Kinyua who says, Shosh looks good. She looks incredible. I'm happy to see her on theTrend. Aliniuzia radio ya gari langu. Big up Shosh. Then we also have Mani Mali who says, Shosh is definitely my shujaa. We love you, Shosh. Then we also have Leonard again who says, it's been long since a story was narrated to me. Thanks, Shosho. Well, what are Shosho's for? Yes, she just gives you the feeling of home, with her stories, and she's warm and all of that. So yes, also Shosho should be a part of this show. You know what? I actually happen to think so. It's very entertaining and it's just amazing. So we'll see if we can work on that. Then we also have Mike who says, Shosh has all of her memories at her fingertips. All chronology of events that transpired during the colonial era is with her. Blessed Mashujaa Day to her. And of course, a lot more. Everybody's just feeling blessed, and amazing. It's just such an amazing experience. People are so happy. There was a lot of feedback, but of course, in the interest of time, that is the one that I could read. But of course, we are also grateful that Shosh came, and we all love her so much, and she is our Shujaa. I think that has been made clear with the recent example.
That is very good because she says yani shujaa wa kweli, hizi shujaa zingine zenyu, by the way. By the way, nilikuwa najaribu kukuuliza labda yani vijana ambao wanaangalia show kama unaweza waambia yani waendelee kujivunia kuwa Wakenya. Na sasa hii Shosh tumemaliza, so muda imeisha.
Hii muda yako inakujanga inaisha.
Si ni sawa? Ehe.
Saa ile maneno hautaki kusikia yote.
Sio hivyo.
Ile kitu tumaliza na
Unajua kuna shujaa wengine huko chini, wazee wengine pia wanangoja huko chini, wanaimba.
Kwa hivyo ile kitu ninaweza kusema ya mwisho, sisi wote tufanye kujifuna juu ya Kenya yetu, na sisi wote tukubali kufanya kazi, na vijana wasikubali kama kutumiwa ni mkubwa yoyote atikwenda piga watu na mawe kwa mkutano wa fulani.
Ehe. Mm. Yes.
Watu wakome tabia hiyo, vijana na wasichana yetu, na wakuwe na imani na kufanya kazi na mkono yao.
Inabidi.
Maneno ya kudanganywa ni baba yako ati wewe maidia juu ya kukupeleka huko na huko, unampenda juu ya pesa, muachane nayo. Pendeni rika yenu. Ikiwa maisha ya nyuma utapenda mtoto. Juu ukiendelea na hawa sugar daddy, wakati utapenda mtoto hautapata.
Uliharibu wakati yako na mzee. Kwa hivyo saa hii hata ukitafuta mtoto haupati.
Ukiwa na sugar daddy hakuna kijana anakutaka rika yako. Kweli.
Na vijana waache kutafuta wazee kama mimi, ati niko na doo ninamnunulia gari, anawacha kuchukua ile kiasi inamtosha.
Yake kweli. Alafu pia mavazi shosho, wasichana pia wanavaa vibaya.
Kama wanaweza kujielewa, ukivaa nguo mrefu kama hii bado ni wewe wewe tu, na ukivaa hata ifike hapa haikupendeshi bado, we afadhali we hivyo uko sawa, juu unavaa nguo iko sawa. Kwa hivyo hii Kenya ni yetu, na hii Kenya tunaongozwa vyema ni rais wetu. Maneno hii ya siasa, hii si wakati ya siasa. Hata mimi nashindwa. Kuna ambio hii, kuna ambio referendum, kuna ambio hii. Hapana, watu waache kujitafutia ukubwa.
Okay.
Wale wanataka ni wale wanajitafutia nini? Ukubwa.
Okay.
Mtu agojee 2022 atake kiti tumpatie.
Sawa sawa shosho.
Sasa mi siasa sina nayo, mambo mingi sina nayo.
Aha.
Ukitaka kuniita Rudinga, niite kwa ile job yangu ile ninafanyanga.
Yes. Ya kutengeneza magari na kuweka ma sound system.
Hiyo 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 ndio ninaitaka na ninaipenda, lakini mfugano ukibezana na pesa hiyo sitaki.
Hiyo utaki.
Mi nataka ya ile Mungu, kama hivyo alituma Msamaria akaniweka meno, ile Mungu itakuja na njia ya ukweli ni sawa.
Yes. Aha. Okay.
Ile si ya njia ya ukweli ni wache.
So yes.
Kwa hivyo ninashukuru customer wangu wote wale wanakuja kuniambia shosho, nataka wimbo, nataka radio, nataka nini.
Sabufa nataka.
Ninafurahia na muwe mkikuja kwa wingi, shosho apate kitu ya kula ya uhaki na ukweli.
Yes. By the way, shosho,
Na kila mtu apende mkono yake na apende kazi yake na amini ile kazi anafanya ndio maisha yake na ndio nguvu yake.
nafanya kazi. Haya.
Sasa mambo mingi sina.
Imeisha. Nilikuwa nauliza hivi, unapenda ngoma sana shosho? Unapenda ngoma kama gani?
Ngoma. Ngoma ninapenda kwa njia hii moja.
Ehe.
Nisipopenda ngoma sitashiba.
Ehe.
Sipendi ngoma ati ndio nirukaruke.
Unajua.
Ninapenda ngoma we ukuje nikuuzie radio, nikuuzie speaker na nikwambie ni mzuri na nikufungulie.
Yes. Ehe. Uweke. Hakuna yoyote yenye unaimbanga ama una like ama unapenda yani?
No aibu. Kwenda kuimba? Asha.
Si kuenda kuimba ikicheza hapo kwa gari. Oh,
Kama ni zile za zamani,
Hizo unajua.
hiyo wakati hiyo tulikuwa tunaimba.
Kama gani?
Leo ule.
Any.
Tulikuwa mmoja tunaimba namna hii.
Ehe.
Kenyatta rĩ mbere Koinange thutha, Mbiwa rĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega.
Okay.
Tulikuwa tunamwimbia mzee.
Sawa sawa. Shosho, asante sana.
Rĩu rĩ, hiyo nyimbo ya zamani ni mzuri.
Reure, reure kwanza inamaanisha nini? Ungeniambia. Ungenifundisha pia mimi. Reure inamaanisha?
Okay, rũrĩrĩ.
Reure, eh.
Rũrĩrĩ nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ.
Yeah, nimeelewa kabisa. Asante.
Sababu Gĩkũyũ nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi.
Ehe.
Na kĩaumire harĩa mũkũrwe-inĩ wa Nyagathanga.
Eh? What? Shosho.
Sasa
Ehe.
hii nchi yetu tunaipenda, nĩho twainaga ũũ, bũrũri ũyũ witũ Gĩkũyũ, Ngai nĩatũrathimire na akiuga tũtikoima kuo.
Eh. Ehe. Ehe.
Ati hakuna siku tutatoka.
Okay. Lakini leo utatoka kidogo, si ndio shosho?
Kutoka aje?
Yeah, hapa as in, shosho sasa imeisha. Usiende sahi.
Hakuna
Nasema tu muda umeisha. Ehe.
ikiisha ni sawa.
Ah, high five.
Ya leo
High five. Wewe.
kamata tano. Tuwe rafiki kabisa na kazi iendelee na mashujaa waendelee.
Si ndio? Iendelee. Ehe. Aya.
Hiyo tu. Na lakini mtu anajua sio akujua hii maneno mwanzo, akikula ni ndio inamumaliza.
Okay. Eh. Eh. Okay.
Na mimi nitakaa miaka mia ngapi?
200.
200.
Unakaa miaka 200 shosho?
Mimi nitakaa 200 juu ile niliambiwa nisifanye siwezi fanya.
Eh. Haya.
Na ile niliambiwa hii ni baya sitafanya.
Okay, sawa. Ehe. Sawa.
Nitaiogopa mpaka nikufe.
Haya, sawa. Asante Shosho.
Eh.
All right. So.